Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu, na hii ni sehemu ya 31. Sehemu hii ya 31 pia ni sehemu ya pili katika msimu wa pili wa ushuhuda huu ambao una kichwa cha masaa 23 katika ufalme wa Shetani. Ni mfululizo wa ushuhuda wa kweli kutoka kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni, ambapo katika msimu huu wa pili tunaangazia safari yake ya masaa 23 katika ulimwengu wa Shetani, ambako alishuhudia Shetani akitoa mafunzo mbalimbali kwa washirika wake kwa ajili ya kuwadhuru wakazi wa ulimwengu duniani. Mwandaaji wa ushuhuda huu, ambaye pia ndiye aliyetafsiri ushuhuda huu kutoka kwenye lugha ya Kifaransa kuja kwenye Kiswahili, lakini pia kuweka maneno ya Kiswahili katika ushuhuda huu, jina lake ni Jacktan Msafiri. Unaweza kumfuata katika mitandao yake ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kumbuka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu. Zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promova TV. Karibu. Malaika akaniambia, twende tukaangalie sura zilizo kwenye picha hizi na utaweza kuwatambua baadhi ya watu hawa. Kufika mahali kati ya picha nikaona baadhi ya nyuso ambazo nilikuwa nazifahamu. Niliona picha ya Papa Alain Moloto na watumishi wengine wa Mungu walio hai, wachungaji, wainjilisti, waimbaji na kadhalika. Picha nyingine za nyuso zilifunikwa. Aliniambia kwamba baadhi ya watu hawa wako katika mafundisho yenye uzima, lakini wengine hawajui, wengine wameanguka na wengine wamebaki waaminifu. Malaika aliniambia nitazame kuona fumbo ama siri ya mapambano ya kila mtu. Mtu wa kwanza niliyemuona, yeye ni mwinjilisti ambaye anakemea kazi za shetani kwenye televisheni na kuchambua ishara mbalimbali za kishetani, hasa vipande vya video, yani clip pamoja na nyimbo. Mpango wa shetani dhidi ya mtu huyu ilikuwa kucheza na tabia yake, mshambulie kwa kupenda pesa, kumshawishi na wanawake, kumsukuma kuishi maisha machafu, na pia kumsukuma katika matendo yatakayomfanya apoteze upako. Huu ni mpango mbaya dhidi ya mwinjilisti huyu kwa ajili yake, kwa sababu injili yake haikuwa rahisi, alisema malaika. Malaika aliniambia kwamba umahususi wa injili yake unatokana na maarifa makubwa. Yeye ni mwalimu wa neno. Wote wanaofuata na kujifunza injili yake wanaona kwa uwazi zaidi. Ufundi wake wa kushutumu mazoea mabaya hutumika kuwaamsha watu wa Mungu dhidi ya hila za watumishi wa uongo. Anatekeleza jukumu la mlinzi, lakini adui huchochea watu dhidi yake ili kumshambulia. Wanatumia makosa yake kwa kusudi hili. Mtu wa pili niliyemwona alikuwa mwimbaji wa nyimbo za kuabudu, Papa Alain Moloto. Hofu yake kuu ya Mungu ilikuwa inasumbua. Alikuwa na sehemu ya upako uliokuwa juu ya Nabii Branham ambao ulijumuisha utakaso wa nyimbo za kuabudu. Nyimbo za Papa Alain Moloto huleta moyo wa mwanadamu karibu na Mungu. Wote waliotoka katika shule yake walirithi sehemu ya upako wake. Muziki wake ulikuwa muziki mtakatifu na wa kweli, na hilo ndilo lililomfanya awe na maadui wengi. Vita vilikuwa vikubwa na vikali, Mtu wa Mungu alikuwa ameteseka sana na kumsababishia kifo. Ni Mungu mwenyewe aliyemwondoa kwa uaminifu kutoka duniani. Tukisoma kifungu cha Biblia kilichotangulia, tutaelewa wazi kwamba kuna wateule ambao Mungu ameruhusu kifo chao mapema kutokana na mateso yao. Ni kweli kwamba Papa Alain Moloto alilishwa sumu mara kadhaa, lakini pia ni kweli kwamba Mungu ambaye anafunga roho za wenye haki katika furushi la walio hai, wakati mwingine huvumilia katika ukuu wake kifo cha wateule wake, na hatima hii imeamuliwa kutoka milele yote. Muziki wa Papa Alain Moloto ulikuwa dira ya imani. Mungu atamwinua mrithi. Mtu wa tatu niliyemwona, yeye ni mchungaji ambaye pia ni kiongozi wa kwaya. Anaongoza kanisa kubwa huko Kinshasa. Mkewe pia ni kiongozi wa kwaya. Nilionyeshwa kuwa vita yake kubwa ni dhidi ya nuru iliyomo ndani yake. Mapepo yalikuwa na dhamira ya kumtumia watu wabaya ili kumtia upofu katika huduma yake. Mtu wa nne niliyemwona, yeye ni mwanamke mtumishi wa Mungu. Alipata uzoefu wa kifo mara mbili. Akiwa ni mke wa mchungaji, anasafiri ulimwenguni kote kumshuhudia Yesu Kristo. Vita yake kuu ni kuzuia watu wengi zaidi kukubali ushuhuda wake. Pia ni kuzuia ukuaji wa huduma yake. Kuhusu yeye, Mwenyezi Mungu anasema, yeye ni mtumishi wangu. Watumishi wengi wataamshwa kufuatia wito wake. Mtu wa tano niliyemwona, yeye ni kiongozi wa waimbaji. Ni mwanachama wa zamani wa kikundi cha Gael. Kaka yake pia ni kiongozi wa waimbaji anayejulikana, lakini ni kidogo kuliko yeye. Nilionyeshwa jinsi mapepo yalivyofanya kazi ya kukandamiza muziki wake na mafanikio yake, na hii ni kwa sababu nyimbo zake zilienea ulimwenguni. Hii ndiyo sababu kujitolea kwake kwa kazi ya Mungu na udhabiti wake kulisumbua ulimwengu wa giza. Nilishangaa sana, lakini aliniambia kwamba lazima kanisa lifahamu mambo haya. Ibilisi anafanya kazi kwa bidii ili kuharibu kanisa. Anafanya kila awezalo kuzuia watu kuokoka. Zawadi kuu ambayo Mungu alitoa kwa ulimwengu ni kazi ya msalaba, kazi ambayo ilizaa kanisa. Wote walio washirika wa kanisa la Mungu wako chini ya kifuniko chake. Ndiyo maana shetani anapigana na watu ambao Mungu anawatuma kuokoa kanisa. Sasa hebu tufanye ziara yetu kwenye eneo la maji, kile mnachoita ulimwengu wa pili. Malaika aliniambia. Upepo mkali ulituzoa hadi tukafika mahali tusipopajua. Kisha nikaona handaki lililojigeuza lenyewe, na malaika akaniambia, handaki hili ndilo linaloongoza kwenye ulimwengu wa kishetani. Ibilisi ana falme kadhaa chini ya mamlaka yake, lakini tutatembelea vyumba 33 vya falme hizi. Barabara tunayoitumia ni mojawapo ya barabara zenye shughuli nyingi zaidi. Hapa ndipo tulianza kuingia. Malaika aliendelea kusema, ufalme wa shetani umegawanyika katika madaraja matatu. Daraja la kwanza linajumuisha falme mbalimbali za anga. Daraja la pili linajumuisha falme mbalimbali za dunia, na hatimaye daraja la tatu linajumuisha falme za majini. Na hivyo eneo la 999 liko katika hewa. Ni katika maji kwamba ufalme wa 777 na 555 zinakopatikana, na ufalme wa 333 uko duniani, yani 666. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3, pia sura ya 13 mstari wa kwanza na mstari wa 13 hadi 11, Yohana alikuwa ameona wanyama watatu. Mmoja wa wale wanyama alionekana angani, mwingine alitoka baharini na mwingine alitoka nchi kavu.
Hewa, ardhi na bahari, ikijumuisha bahari na maji yote, ni maeneo ya kimkakati kwa falme za giza. Katika mahali hapa ambapo kulikuwa na handaki, mtu alihisi kuwa mahali hapo palidhibitiwa na nguvu za giza. Kulikuwa na miundombinu ya kifahari sana na kulikuwa na vitu vingi vya kifahari mahali hapa. Tukitembea na malaika tulifika kwenye ngazi ya kushuka. Mara moja mwishoni niliona kwamba kulikuwa na maji. Ilikuwa bahari ya Atlantic, na nguva alikuwa pale ameketi kwenye kiti cha enzi ndani ya maji, na alikuwa akioga akionyesha matiti yake. Alikuwa na mamlaka makubwa juu ya maji haya. Malaika akaniambia, "Je, unamwona yule anayeitwa Malikia wa maji? Ni pamoja naye ambapo wakuu wa ulimwengu huja kutafuta mamlaka." Niliona boti kubwa zikija kutia nanga. Pia niliona watu wakishuka kutoka kwenye boti hizi na kwenda kwenye ukingo, na baadaye walifanya uchawi. Baadhi yao walikuwa na vitabu, walirudia sentensi ambazo ziliandikwa katika lugha ambayo sikuijua. Ilionekana kwangu kama kunena kwa lugha kwa Wakristo fulani duniani. Malaika akaniambia, uonye ulimwengu, uambie kwamba wakati Mkristo hana karama ya kunena kwa lugha ya malaika, kwamba haitambui, hatakiwi kuisema kwa gharama yoyote. Ni kutoka hapa kwamba lugha hizi zinatoka. Lugha hizi ambazo watu hujitahidi kujifunza wenyewe ni za mapepo. Lugha za Mungu kwa upande mwingine ni lugha zinazotoka mbinguni. Niliwatazama watu hawa walipomaliza porojo zao, maji yaligawanyika na ikatokea barabara kubwa katika bahari hii. Viumbe wawili kutoka kwenye njia iliyotokea walikaribia. Mmoja alivaa mavazi ya wazi ambayo hayakuficha uchi wake, na mwingine alivaa nguo nyeupe. Walisema, leo ni wanachama wa zamani tu ndio wanaoruhusiwa kutembelea ufalme, yaani ufalme wa majini, na pia wale wapya ambao lazima waanze uainisho wao. Wale waliofanya uchawi walisujudu na kumtukuza Malkia wa maji, kisha wakashika njia. Kila mgeni akifika mbele ya viumbe hawa aliandika utambulisho wa wanachama wake na kuingia na udugu wake. Kila mgeni akifika mbele ya viumbe hawa aliandika utambulisho wa wanachama wake na kwa kulingana na udugu wake, na ni wale tu ambao walitambuliwa kupitia utambulisho huu asili wa binafsi waliruhusiwa kufika. Malaika akaniambia, hebu tuwafuate watu hawa. Nami nikafuata nyayo za malaika. Tulijikuta katika ulimwengu wa kweli, ulikuwa sawa na sayari yetu dunia. Kulikuwa na nyumba za kifahari, magari mazuri, kwa kifupi kama ulimwengu wa kweli. Malaika akaniambia, usidanganyike kuhusu unachokiona, ni uongo. Shetani anawaahidi wafuasi wake kwamba baada ya kifo chao duniani watakuja kuendeleza maisha yao hapa, lakini ulimwengu huu ni ulimwengu wa uongo, ulimwengu bandia. Watu wengi duniani wana hamu ya kufika mahali hapa. Mashetani hao hujifanya kuwa wanadamu ambao hapo awali walikuwa watu wakubwa duniani. Wanachukua sura zao na mwonekano wa kimwili ili kuwaadaa wafuasi wao, kuwaonesha kwamba maisha baada ya kifo yanaendelea. Kuna watu duniani walioana na nguva hawa na kupata nao watoto hapa kwenye ulimwengu wa majini. Maprofesa wa chuo kikuu huja kusoma hapa ili kuongeza maarifa yao. Wanasiasa wanakuja kutafuta madaraka na utawala. Malaika akaniambia tena, ulimwengu utatawaliwa na hali ya kiroho. Sasa na kupeleka kwenye barabara inayoelekea kwenye wilaya ambayo kuna nyumba za kulala wageni mbalimbali, na utaona watu fulani wa dunia wanakuja hapa. Tulichukua barabara iliyonyoka ambayo kulikuwa na nyumba za kulala wageni mbalimbali za dunia yetu. Miongoni mwazo ni Prima Curia, Great Message, Lions Club, Freemasonry, Rose Cross, Mahikari na nyingine nyingi. Njia hii walipita watu mbalimbali, lakini pia niliona mahali fulani pametajwa mkutano mkuu. Malaika akaniambia, ni hapa ambapo wale walio na majukumu ya kidini duniani hukutana. Hii ndiyo inayoitwa ekumeni ama ecumenism. Mahali hapa watu walikuwa wameketi kulingana na vyeo vyao. Msemaji, yani malaika mwasi, akawaambia, mnahitaji zana fulani kufanya kazi yenu vizuri. Msemaji ambaye ni malaika mwasi akawaambia, mnahitaji zana fulani kufanya kazi yenu vizuri. Mnahitaji pete. Mbele yao kulikuwa na meza ambayo ilionyesha moja kwa moja aina za pete kulingana na kila udugu wanakotoka, mikufu na mavazi. Nilistaajabu kwa kuwa hapa duniani kuna watu kadhaa, na ikiwa ni pamoja na wachungaji wanaovaa pete hizi nilizoziona huko. Malaika akaniambia, pete hizi zinajumuisha laana juu ya umati. Ni pete za ustawi mbaya, zinatumika kuvutia umauti kwao, na pia huwaruhusu kufanya miujiza ya ajabu. Msemaji akawaambia, bado mtahitaji vazi la joho na skafu ili kuwawezesha kuwatabiria watu. Mtahitaji pembe, bakuri za mafuta, chupa za maji, chumvi, nguo za uchawi kwa ajili ya utendaji ibada na kampeni. Nilitambua kwamba ulimwengu wa giza ulinakili mambo mengi na matendo kutoka kwa Biblia. Tukiona kichupa cha mafuta, Samueli na manabii wengine walitumia mabakuri ya mafuta. Lakini pembe, nabii Sedekia alitumia pembe alipotoa unabii kuhusu mfalme wa Israel. Soma Wafalme wa Kwanza 22 hadi 11. Chumvi ilitumika kusafisha maji ya Yeriko. Nabii Elisha alitumia chumvi. Lakini yale mavazi, Mungu mwenyewe alikuwa ameweka kile ambacho makuhani wanapaswa kuvaa kwa ajili ya utumishi wao. Soma kitabu cha Kutoka 39 hadi 41. Joho na skafu, hili ni vazi la ukuhani. Ukisoma Hesabu sura ya 15 mstari wa 37 hadi 41. Msemaji huyo aliwaongezea baadhi ya mafundisho ya uchawi ambayo yaliwaonyesha jinsi ya kuwapotosha washirika wao, na miongoni mwa mafundisho hayo kulikuwa na masomo mengine kama vile utaratibu wa Melkizedek, ambapo mtu anajifunza jinsi ya kutoka nje ya mwili wake, kuomba kwa malaika, fumbo la utatu, kufikia agizo la juu, ukuzaji wa uwezo, pamoja na mahubiri ya toba na utakaso. Haya ni sehemu ya mafundisho ya uchawi mazuri kuyasikia, lakini ambayo hayaokoi bali yana athari mbaya kwa hadhira. Lakini pia walifundishwa jinsi ya kutoudhi uhuru wa waamini. Anasema tena, wafundisheni kile wanachotaka kusikia. Alipokuwa anatoa maagizo haya, niliona kiumbe chenye umbo la ajabu. Akamwambia yule aliyekuwa anazungumza, nina maagizo ya kutoa. Alizungumza na kusema, tuna vita kubwa dhidi ya nguvu za wema. Lengo letu ni kuweka giza kila mahali na kuvamia kambi ya watakatifu. Hapo ndipo mnatakiwa kufanya haya. Yeyote anayepigana na wewe, fanya vivyo hivyo na upigane naye. Wafanye wana wa nuru kukataliwa na kuteswa, kupanga maono, unabii, ndoto mbaya dhidi ya watumishi wa kweli wa Mungu. Ingiza ndani ya Wakristo ili watumishi wake wachukiwe. Zuieni makanisa yote ya nuru kukua na kuendelea, wafunge baraka zao na za wafuasi wao. Wakandamizeni mafundisho yao yasiwashawishi watu wasijue matendo yao.
huduma zao na mafundisho na mafunuo yao, kwamba wafanye kazi kwa bidii na hawafanikiwi nayo. Wapelekeeni roho ya kushindwa, wavutieni misiba mingi na kuwafanya waamini kwamba haya ni majaribu ya maisha ya Kikristo. Wavuteni kwa kila aina ya mateso, wachukiwe na wanadamu daima. Stawisheni ndani yao kupenda pesa, kwamba wamtumikie Mungu wao kwa kushikamana na mafanikio ya kimwili. Wapeni ladha ya anasa, kwamba wajibidiishe katika kumiliki magari, mavazi, kumiliki nyumba na bidhaa nyinginezo. Wapeni maisha ya kutumia muda bila kufanya chochote halisi. Wapelekeni wachawi wengi, mapepo wanaoingia mwilini, yani nguvu ya malikia bahari, kushika nyadhifa muhimu katika huduma zao, hivyo kuwafilisi. Waamshieni washirika wa uongo wanaowapa pesa kutoka kwa majini ili kuiba upako wao, kuwadhoofisha na kuingiza magonjwa kadhaa katika maisha yao. Waamsheni watu katika kivuli cha washirika kuunga mkono huduma zao, kupenyeza katika maisha yao kwa uharibifu. Hakikisheni mara zote wanakumbwa wasiwasi na kuwahofia watu mnaowatuma ili wasijifikirie wenyewe. Tengenezeni shutuma dhidi yao. Hakikisheni kwamba kila kosa linafichuliwa kwenye uwanja wa umma. Batilisheni kauli zao na maombi wanayofanya juu ya maisha ya watu. Wasifurahie wanachopata, wafanyeni maisha kuwa magumu. Sababisheni wote wanaokubali na kuongoka kupitia jumbe zao washushwe vyeo baadaye. Wanyanyueni wanafiki wengi miongoni mwao. Pigeni umoja na udugu baina yao, na wagawanyike kuhusu sifa ya kila mmoja wao. Na wale wanaowafuata wasijitolee kabisa katika huduma zao. Yeyote anayekubali huduma zake akutane na magumu ili hatimaye aondoke. Iwe kwamba wafuasi wao hawakui kutokana na mafundisho yote wanayoyatoa, kwamba hatimaye wanadumaa na hawahisi maendeleo yoyote au ukuaji wa maarifa. Shirikianeni na wapinzani wao na mpigane nao pamoja. Tumeni juu ya wana wa nuru roho za majini, wawafanye wake na waume za usiku. Shirikianeni nao kimwili na mzae nao watoto wa kiroho. Ikiwa kuna baraka ambayo hamuwezi kuizuia, basi msicheleweshe. Sababisheni kucheleweshwa kwa ndoa, ukosefu wa ajira wa muda mrefu, utasa wa muda mrefu na kadhalika. Piganeni nao ili waasi maagizo ya Mungu wao. Haribuni elimu ya watoto wao. Hakikisheni hakuna adabu kati yao. Hudhurieni ibada zao ili kuwafahamu vyema na kuwa na njia ya kupigana nao. Daima kuweni na ufahamu wa nini kinaendelea kati yao. Ondoeni watu wote wanaoweza kuwasaidia. Hakikisheni wanauana. Wapelekeni nguvu za uchawi na mapepo wapagawe. Fanyeni kazi kwa bidii, muibe nyota zao. Malaika muasi akawaambia, kumbukeni kwamba mtashinda kwa hasara ya huduma yao. Upo pale kwa ajili ya kuendeleza ulimwengu wa giza. Unajua wana wa nuru ni wavivu, hawawezi kustahimili mapambano marefu. Kila wanapoomba moto katika sala zao, wafuatilieni katika kazi zao. Baada ya kumaliza kauli hizo, watu wote walioshiriki walishangilia. Wote walifurahishwa na somo la siku hiyo. Kwa pamoja walisema, utukufu kwa nguvu zetu, kwa ufalme wetu, kwa mamlaka yetu. Mtu wa kwanza aliyeongoza kikao hicho alisema, tunawawekeni ndani yenu aina kadhaa za pepo ili yeyote atakayewafuata yote mnayoyafanya na mafundisho yenu atapagawa.
Kisha akainua upanga na kuambia, wafuasi wenu wote moja kwa moja ni wafuasi wetu. Tutawapa ninyi uwezo wa kuwaroga na kuwadanganya. Haijalishi wewe ni mjinga kiasi gani, watakushangilia kila wakati. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 2 inasema, kulikuwa na manabii wa uongo katika wale watu, na vivyo hivyo kutakuwa na walimu wa uongo kati yenu, watakaoingiza mafarakano ya uharibifu, nao wakimkana Bwana aliyewakomboa. Uharibifu, wengi watawafuata katika maangamizi yao, na njia ya kweli itashutumiwa kwa ajili yao. Mwisho wa kunukuu. Malaika mwasi aliendelea na kusema, wakati wowote unapohitaji dhabihu ya kibinadamu, jisaidie tu kutoka miongoni mwa wale ambao watakuamini. Tutakutumia wanawake wazuri na wanaume wazuri wenye haiba tofauti, ili uweze kuwashawishi wanyonge na kuwasukuma wajiunge ndani ya jamii zako. Daima tutaitunza sura yako na tutainua watu ambao watatoa ushahidi kwa niaba yako. Linda heshima yako kila wakati. Ua mtu yeyote anayesema vibaya dhidi yako. Bado tunakupa uwezo wa kujua maisha ya watu, kutabiri matatizo yote yanayowasumbua. Pia tunakupa fursa ya kuishi kwa furaha kila wakati, uwe na maisha rahisi ya kuvutia. Aliendelea kwa sauti hiyo hiyo na kusema, kila mmoja wenu atakuwa na pepo fulani ambaye atamsaidia katika kutimiza kazi yake ili ajiachilie uhuru kabisa. Pia tutakupa uwezo wa kuthaminiwa. Kila wakati watu watafurahia jinsi unavyofanya kazi yako. Jenga makanisa mazuri, punguza dalili zote zinazoweza kuongoza kushutumiwa. Wafundishe wapendwa wako na watoto wako katika njia unayoifuata. Daima kuwa mwenye ushawishi mkubwa popote uendako. Daima heshimu mila ya kila mmoja kulingana na tamaduni zake. Akawaambia, baada ya maagizo haya mliopewa, tuanze ibada yetu ya laana ya siku hii. Msemaji yule malaika mwasi akamwita msimamizi wa nyumba, na msimamizi akainua mkono wake na kuelekea kwenye mlango uliofunguka mara moja. Kiumbe wa ajabu aliingia. Alibeba beseni lililojaa damu ya binadamu. Baada ya kunong'ona maneno machache, aliinua mikono yote miwili. Mara maelfu ya nguva wakatokea. Wahudhuriaji wote walitakiwa kuungana na moja ya nguva hao kimwili ili kufikia kileleni mwa tendo. Sababu ilikuwa ni kwamba mbegu za wanaume na nguva zilipaswa kuchukuliwa kwa ajili ya ibada. Waliweka mbegu hizi kwenye beseni lililokuwa na damu, kisha wakamwita kila mjumbe kwa zamu aje kufanya upya muungano wao. Kila mtu alipaswa kula kiapo cha uaminifu kwa udugu. Msimamizi wa kidimbwi cha damu aliwapa maagizo ambayo walitakiwa kuyafanya siri miongoni mwa washirika wenzao. Pepo huyu alikuwa akisema maneno mengine mengi mabaya ambayo siwezi kuyasema hapa. Kila mchungaji aliyepita kufanya upya muungano wake alipaswa kutambua kuwa ameuza nafsi yake na ya waumini wake kwa shetani. Baada ya hatua hii, kulikuwa na kikao kingine cha mahusiano ya kimapenzi kati ya watu wa asili moja. Mtu aliyeongoza sherehe hiyo aliwapa nguvu tena ya kupeleka mapepo kwenye miili ya watu kwa dhamira ya kuiba nyota yao, kuwafanya kamwe wasipingwe, kuzima uvumi na taarifa zozote mbaya zinazoelekea kuwachafua. Kisha malaika wa Mwenyezi Mungu akaniambia, watu hawa waliopo hapa, chochote wanachofanya duniani, kuiba mwanamke, mali au fedha za wengine, watakuwa na nguvu daima. Hata mtu akifichua kazi zake hawatapata madhara.
Hawatalipia madhara wanayoyafanya. Niliona wamepewa pia uwezo wa kuwadumisha waumini wao katika makanisa yao ili wazidi kuongezeka, yani kujaza makanisa. Walipewa kufuli. Kila mmoja alichukua orodha ya washirika wa kanisa lake na kuingiza katika kufuli hizo na kufunga orodha hiyo ili kuwaweka kwenye chungu. Baada ya kuweka kufuli kwenye chombo hicho, walisema, "Nyinyi ni wafungwa wangu na ninawaweka hapa, nina uwezo juu yenu na juu ya mstakabali wenu." Bado walifanya matambiko mengine mengi ya kuchukiza. Malaika wa Bwana akaniambia, "Twende." Tulitoka na malaika akaniambia tena, "Sasa nitakupeleka kwenye magereza kutoka hapa, ambapo utaona watu wengi waliokamatwa." Tukiwa tunatembea tulikutana na watu. Malaika akaniambia kuwa baadhi ya watu wake waliuza roho zao kwa shetani. Walikufa duniani na kuja kuishi mahali hapa. Na kisha tukaingia katika shule za kishetani. Malaika akaniambia, sasa nitakupeleka kwenye shule za kishetani na huko utaona jinsi watu wanavyokuja kutoka duniani kujifunza mikakati juu ya uharibifu wa maisha ya wanadamu. Kufahamu zaidi kuhusu shule hizo za kishetani, tafadhali usikose katika sehemu inayofuata. Leo tutaishia hapo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya wa Kongo, na ni msimu wa pili wa ushuhuda wake wenye kichwa Masaa 23 katika ufalme wa Shetani. Mwandaaji na mtafsiri wa ushuhuda huu kutoka kwenye Kifaransa kuja kwenye Kiswahili, ambaye pia ni msimuliaji aliyeweka maneno ya Kiswahili katika ushuhuda huu, jina lake ni Jacktan Msafiri. Unaweza kumfuatilia katika Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promova TV. Unaweza kuifuata pia kwenye Twitter na Instagram. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Asante kwa kufuatilia na tafadhali tukutane kwenye mwendelezo. Kumbuka pia kushare, sambaza ushuhuda huu kwa watu wengine wengi kadri uwezavyo. Utabarikiwa sana.